Hello guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love and support. I really really appreciate all of you. So today we are going to talk about Mama Bahati. Mama Bahati ameambia Bahati something about Bahati's dad enye imeshtua Bahati mwenyewe mpaka Bahati mwenyewe amebaki kwa machozi akilia tu, hata hajaamini huyu mama anaweza kuwa anajua details mingi kuhusu baba yake. Yo yo, hey. Girl, I told you earlier. Yeah. Yaani huyu mama vitu ameongea kuhusu huyu baba, hata Bahati mwenyewe. Huyu mama anajua masiri mingi sana kuhusu baba ya Bahati. Anajua karibu kila kitu kumuhusu. Na ukumbuke aliacha Bahati Mathare, Bahati amelelewa Mathare na alimwacha kama akona some months. Nasikia some months. Na mama anajua kila kitu kuhusu Bahati. Anajua everything kuhusu baba yake. Guys, mama si ako na memory kali. Hakuna watu wa maana kama. And guys, before we jump into that story, I want us to look some, I want us to put, I'm going to put some clips here so you guys muone. Mwelewe what I'm saying. Mwelewe ni nini ninajaribu kuongea. Mwelewe. Sasa huyu mama ametrend sana. The mother has really trended, Trended. Ametrend kutrend, yani ametrend kabisa. And wameenda mpaka kufanya DNA, kila kitu iko sawa. And mimi kenye nashukuru Mungu, Bahati akona mtu wa kumsupport. Akona supportive system which is Diana and the children and everyone. Yani mimi ninashukuru sana cause kama Bahati angekuwa na supportive system kama nani, kama kina Diana nani, yani angu anasema tu Diana. Kama angekuwa na Diana mtu wa kumsupport akamwambia babe enda fanya hivi, babe enda fanya hivi, nakwambia Bahati angeruka mama na hata wangejua ukweli. Lakini Diana amemsupport fully. Bahati, Diana amempeleka mpaka pale wakifanya DNA, Diana was there. DNA results zimetokelezea, Diana was there. Was there cheering him. Babe, you can do it. Babe, do it. Baby, go. Baby, go. You see the power of having someone who understands you. The power of love, guys. Mama saizi ako sawa. Saizi inasemekana atahamishwa, aletwe kwa mansion. Atakuja hapo kwa kina Bahati, ataanza kuishi na Bahati hapo kwao. Hiyo ndio story sasa hii inasemekana. Ama hiyo ndio plan ya Bahati. Yeah. Since DNA imetokezea ikasema ni mama yake, ni mama yake original. Sasa hiyo ndio sasa story, hiyo sasa ndio sasa plan yenye ako nayo. Kumtoa huko Mathare amlete huko kwenye anaishi. Anaishi Kamakis. Ama nasikia but nasikia Hamangi Kamakis, anaishi place nyingine. Sijajua specifically anaishi place gani, but najua tu ako Nairobi. Sasa hiyo ndio plan yenye Bahati ako nayo. And Bahati ameonekana kwa hii video akilia kwa uchungu sana. Akilia kwa uchungu. Guys, you know the feeling of umekaa peke ukijua mamangu alikufa kitambo. Umeteseka guys, umelia, umeteseka, umelelewa kwa children's home, umeteseka, umekula chakula, umekula ugali bure kwa children's home. Then boom, mama yako anakuja kwa uko successful, uko kila, afu uko successful, alafu mama yako ako mahali analia, ana struggle. Guys, the pain Bahati yako nayo. Yaani hata kama Bahati kwa hii video nasikia akisema hata machungu niko nayo si machungu nimepitia ati ya kulelewa nikilelewa children's home and everything. Machungu niko nayo mimi kama mwanaume ama mimi kama mtoto, mimi nina enjoy maisha, I'm having good time, ninakula vizuri, nakunywa vizuri hapa mahali niko. Mamangu ako mahali analala kwa gunia. Huyu mama ukiona nyumba yake akilala, ukiona maisha huyu mama alikuwa anaishi guys, kwa single room, maisha ya kuteseka, nyumba inanyesha mvua ndani. Hata ukimwangalia kwa hizo picha zake, hizo video zake amefanya, hata ukiangalia hizo picha unaona huyu mama ni mama ana struggle. Na vitu ameambia Bahati kwa hii, kwa, ame, vitu ameambia Bahati kwa hapo wake Waswahili kuhusu baba yake ni vitu zingine hata Bahati hata hajatarajia. Yaani mama anajua baba Bahati mpaka chakula alikuwa anapenda kukula, mpaka kile alikuwa anapenda kula. Alafu kumbuke Bahati hajakaa na babake sana. Amekaa na babake tu kidogo, babake akakufa. Babake amekufa kama Bahati ako na 7 years. So Bahati hajajua ile love ya mama ya baba sana, hajajua. Love ya mama pia sana hajajua. Mama mwenye alimlea alikuwa stepmother. Stepmother. Na huyo stepmother mwenye alimlea akakufa, yeye ndiye alitangulia mbele, ndio babake akafuata. Huyo stepmother ndiye alikufa, alafu ndio babake akafuata. Sasa Bahati ameishi kivyake hivyo, yani kichokora chokora.
But we thank God, Mungu mwenye alimpea jina Bahati, kweli yeye ni bahati kweli. Kweli yeye ni bahati. Sasa mama yake ameambia Bahati mpaka ile kazi babake alikuwa akifanya, mpaka mshahara alikuwa akipata, na hizo ni vitu yenye Bahati alikuwa anaambiwa na sister babake mwenye bado pia mwenye pia anaishi Mathare, but pia ana uwezo, pia wana struggle tu, but Bahati anawasupport kiasi kiasi. Alafu nimeona some you guys mnataka Bahati mpaka mnasema ati mbona usupport nyuma, sijui usupport si nani auntie yako, usupport watu upande kina babako. Guys, huwezi beba familia mzima kwa mgongo yako, yet you have your life and you have your family. Bahati kando na familia yake, mahali amezaliwa na kulelewa, ako na familia yake, ako na watoto wake hapo mnaonanga, na ako pia na nyumba yake na bibi yake na ako na mambo zake, na kando hapo kuna watu wako chini yake wanakula kwake. So mara kuambia tu mara sijui na support familia yako, anakuwa attacked everywhere. It is very bad guys. It is very bad. We don't have to attack someone. Tafadhali usiattack watu. Sasa Bahati hapa kwa hii clip mama yake akimuelezea kila kitu. Kijana wenyewe amelia, and you guys know very well Bahati ni mtu kulia. Bahati ni ule, si ule mtu wa kufinya machozi. Bahati ni ule mtu kitu kimhurt. Bahati analia ni ule kijana mwenye anakuanga weak. Ule kijana mwenye ako weak, yani kama dem, yani in short, acha niseme tu ndio muelewe. Yani ule kijana mwenye he is very weak. Alafu ukiona mwanaume analianga, that it means the man is very kind hearted. Ako na roho poa. Ni mwanaume ako na utu. Ule mwanaume aliange ananga utu, huyo ni mnyama, anaweza kuua anytime. Sasa amelia na mama yake amemwambia venye babake alikuwa kazi, babake alikuwa akifanya kila kitu babake alikuwa akifanya akiwa bado mdogo, yaani mpaka kuna mark yenye mama amemrevealia. Na hiyo mark yenye amerevealia mama nani Bahati, hiyo mark pia nani ako nayo, Heaven ako nayo hiyo mark. Hey guys, it is getting hot. Hiyo mark yenye amerevealia Bahati, akimwambia hiyo mark ni mark, hiyo mark ya kumprovia kutoka kwa mimi mama yako. Hii mark, hiyo mark amemuonesha, na hiyo mark iko paka kwa Heaven. Imagine that clearly shows, inaonyesha hiyo ni mama yake. So vitu amemwambia kuhusu baba yake ni vitu mbaya, yani zingine ni mbaya. Vile babake alikuwa anapenda starehe, ile babake alikuwa yani ni mtu mwenye anaenda kulewa, anakuja anapiga saa zingine, anampiga saa zingine, anampiga hata kuna siku alimpiga kama kwa nyumba hata karibu mimba ya Bahati itoke. Mama ameongea vitu mingi sana kuhusu baba ya Bahati, lakini pia amesema wenye walikuwa na struggle na baba yake, na akamuelezea akamwambia anashukuru Mungu yeye amekuwa kijana mzuri na kijana mwenye hayuko very violent kama baba yake. Baba yake kumbe alikuwa violence. Hey. Guys, ogopeni. Ogopeni. Ogopeni nawaambia. Violence tena.